Naam, karibu tena. Mauaji ya zaidi ya wanafunzi 140 wa chuo kikuu cha Garissa yamesababisha shughuli za kiuchumi katika mji huo kuathirika pakubwa.
Alikuwa akiwauzia wanafunzi wa chuo cha Garissa zaidi ya chapati 100, lakini unyama uliotekelezwa na magaidi ulimpokonya wateja na kumlazimu kuuza chapati zake kulingana na oda anazopokea kutoka kwa walinzi wa chuo hiki.
Biashara iko chini kwa sababu hakuna wanafunzi, wanafunzi yote imekufa. Iko watu ya gate, watu ya gate ni watu nne tu. Sisi hakuna faida meleta, lakini watoto wakati iko faida. Maziwa, mkate, chai, chapati, kile kadi, kila kitu iko sawa, lakini sasa hakuna biashara.
Kando yake ni biashara ya Felista Oyo, mwanafunzi aliyefungua biashara yake kwa minajili ya kujiendeleza wakati hayuko darasani kwa masomo. Tangu mauaji kutokea, Mama Hasna hajui jirani yake yu wapi.
Nakondesha nyumbani hapa hii nyumba, lakini sasa hii sijui kama amekufa ama iko hai. Watu tatu.
Biashara na wafanyabiashara wengi wameathiriwa na tukio hilo ambalo hawakulitarajia. Mama Thurea Said ameishi Garissa zaidi ya miaka 20 na biashara yake ya ususi ilikuwa inainuka tangu kupata wateja kutoka kwa chuo cha Garissa.
Nimefungua hii mahali nikiwa na matumaini ya kurudisha ile capital yangu yenye nimetumia wakati nimeona university ndio hiyo Garissa University imefunguliwa, ndio at least nipate kujiinua na mimi.
Anasema alipata umaarufu kubwa na kuwavutia mamia ya wanafunzi. Kwa nia yake ilikuwa ni kufungua saluni nyingine ndani ya chuo hicho ili kuwakaribia wanafunzi.
Kila weekend walikuwa hata kama wahudumiwa hawana do, lakini wananipitia, wananisalimia. Wametupatia peni sana.
Biashara hapa pia zimeathiriwa na marufuku ya kutotoka nje iliyotangazwa na serikali. Biashara zote huwa zimefungwa kufikia saa 12 jioni. Mohamed Aden hufanya biashara ya kusafirisha mifugo hadi mataifa ya nje. Kwake siku ya leo ni yenye huzuni kubwa.
Sijui kama wamekopa, sijui kama hawajalete, lakini ng'ombe ndogo na ile ndogo ambayo inakuja hakuna biashara.
Swali ambalo wote wanauliza ni je, ni lini Garissa itarejea hali yake ya awali? Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.